Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema serikali imesitisha shughuli zote katika kituo cha karantini ya Ebola katika Laikipia kama ilivyoelekezwa na mahakama. Muthoni amesema hakuna mtu aliyewekwa karantini katika kituo hicho, huku akisisitiza kuwa serikali inazingatia maagizo ya mahakama. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatuandalia taarifa hiyo kikamilifu.
Wiki mbili baada ya taarifa kuibuka kuwa Wamarekani saba walikuwa wamewekwa karantini katika kituo cha jeshi la anga cha Laikipia baada ya kushiriki operesheni ya kukabiliana na Ebola nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amekanusha madai hayo, akisisitiza kuwa serikali haijaweka mtu yeyote karantini katika kituo hicho.
On issue of Laikipia, really, we are people who follow the law. So when the court said that we stop, we stopped. And I do not have any further information of anything after that. Thank you.
Kulingana na taarifa za shirika la habari la Reuters, Wamarekani hao saba waliokuwa wakihudumu na shirika la misaada la Samaritan's Purse walilazimika kukaa karantini kufuatia sera mpya ya serikali ya Marekani inayowataka raia wake wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukaa katika nchi ya tatu kwa muda wa wiki 3 kabla ya kurejea Marekani.
When you're quarantined, it doesn't mean you're sick. We are separating you from others because you've been exposed. Probably you've been a nurse, a doctor, or a healthcare worker who's been exposed to people who probably also had the disease.
Hadi sasa Kenya haijarekodi kisa chochote cha Ebola. Serikali imetenga vituo 23 vya maandalizi, uchunguzi, utengaji na matibabu ili kuimarisha uwezo wa kukabiliana na mlipuko wowote wa ugonjwa huo.
So when we talk about isolation centers and quarantine centers, how we would wish that we even have each in every county, so that should there be any outbreak in our country, then we are safe.
Katibu Muthoni alikuwa akizungumza wakati wa mkutano wa kitaifa wa wadau kuhusu maandalizi na mwitiko wa dharura za afya katika maeneo ya mipakani ulioandaliwa kwa ushirikiano na shirika la IGAD. Mkutano huo uliweka mikakati ya kuimarisha ushirikiano wa nchi mbalimbali katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko kama Ebola na Mpox.
So essentially this MOU is going to enhance data sharing among the countries, strengthens cross-border surveillance across the countries in order to enhance preparedness and response to countries' capacities in responding to emerging epidemics.
Mkutano huo umefanyika siku chache baada ya Uganda kutangazwa kuwa haina maambukizi ya Ebola kufuatia kutorekodi visa vipya vya ugonjwa huo ndani ya kipindi kinachohitajika cha ufuatiliaji.
According to the IHR, that is International Health Regulation, of course countries are mandated to provide, find, you know, follow up, follow the guidelines, and of course declare their status in terms of the outbreak.
Kwa upande mwingine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imenakili visa 3442 na vifo 1521 vinavyohusishwa na mlipuko wa virusi vya Ebola aina ya Bundibugyo. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.